Na waziri wa mazingira Keriako Tobiko ametoa wito kwa mataifa ya G20 kuonyesha nia madhubuti ya kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa katika kongamano linalotarajiwa kuandaliwa jijini Glasgow nchini Scotland baadaye mwezi huu. Haya yanawadia huku taarifa zikiibuka kuwa utoaji wa gesi ya carbon unazidisha athari mbaya hasa katika mataifa hayo 20 yanayoaminika kuwa matajiri zaidi ulimwenguni.
Ripoti ya hali ya hewa ya Climate Transparency inasema kuwa utoaji wa hewa ya carbon utaongezeka kwa asilimia 4 katika mataifa ya kundi la G20 mwaka huu hasa baada ya kushuka kwa asilimia 6 mwaka 2020 kutokana na janga la virusi vya korona. Mataifa ya China, India na Argentina yanatarajiwa kuzidisha viwango vyake vya utoaji wa hewa hiyo ya mwaka wa 2019.
All that we have done shows we actually emissions will increase by 16%.
Na huku safari ya Glasgow ikikaribia, waziri wa mazingira Keriako Tobiko ametoa wito kwa viongozi kulipa kipaumbele swala hilo la mabadiliko ya hali ya hewa.
We expect them, the G20 countries, to show leadership, lead by example.
Washikadau wametoa wito wa kukoma kutumiwa kwa njia za zamani za kawi.
Launched what we call the Greening Moonshot. It is a global UNDP agenda to reduce our own carbon footprint by 2030 by 50%.
Ruth Wamboi, Darubini.